CCM oye! Chama cha Mapinduzi katika mchakato wake wa kuwapata wagombea wake walijitokeza wana CCM wengi kuomba nafasi ya kugombea ubunge katika jimbo letu, jimbo la Kigoma mjini. Lakini kikao cha mwisho ambacho ni kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa ikamteua ndugu Clayton Revocatus Chipando kwamba yeye ndiyo atakayekuwa mgombea kwa nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Kigoma mjini. Sisi wana CCM tukampokea, tukamkubali, na leo tunamleta mbele yenu kuja kumnadi kwamba kila mmoja wetu mpenda maendeleo katika mji huu wa Kigoma Ujiji ana wajibu wa kuhakikisha tarehe 29 mwezi huu wa 10 anakwenda kumpigia kura ndugu Clayton Revocatus Chipando aka Baba Levo au Kibarabara. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Wangapi mtampigia kura Baba Levo tarehe 29? Tuweke mikono juu namna hii. Wangapi? Asanteni sana. Nataka niwaambie wananchi wa Kitongoni na Ujiji kwa ujumla kwamba uchaguzi huu, ndugu zangu, tunachagua viongozi ambao watakwenda kututetea katika kuhakikisha changamoto zetu zinatatuliwa. Hatuchagui kiongozi ambaye anakwenda kuonesha utaalamu wake bungeni kwamba yeye amesoma sana, yeye ni mtaalamu sana. Tunakwenda kuchagua kiongozi ambaye tunaamini sisi wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji tutambebesha matatizo yetu na yeye atakuwa tayari kuyabeba na kuyapeleka kwenda kuyatafutia majawabu. CCM oyee! Piga makofi kwa Baba Levo. Piga mengine kwa Baba Levo. Sasa nataka niwaambie, yako maneno humu yanazagaa hapa mjini kwamba CCM haiwataki vijana wa Kigoma mjini, haiwapi nafasi kwa sababu CCM inawachukia vijana wa Kigoma mjini, kwa sababu walijitokeza vijana wengi wasomi wazuri walitaka kupewa ridhaa hii ili kupeperusha bendera ya chama chetu kwenye uchaguzi mkuu. Lakini Chama cha Mapinduzi ni chama makini, ndugu zangu, hakiteui mgombea tu ili mradi mgombea. Chama cha Mapinduzi kinawapima watu wake. Chama cha Mapinduzi kinakwenda na wakati. Chama cha Mapinduzi kinaangalia jamii inamtaka nani. Chama cha Mapinduzi kinaangalia mbunge wa sasa ni mbunge wa aina gani anayetakiwa. Kikajiridhisha pasina shaka, ndio maana kikamleta Baba Levo mbele yenu tarehe 29 ili wana Kigoma mjini muweze kumpigia kura. Yako maneno mengi, na hasa kwetu sisi ambao tunatokea eneo la Ujiji, yako maneno mengi yanasemwa ambayo hayana mashiko wala hayana maana yoyote kwa mustakabali wa maendeleo yetu. Nyie ni mashahidi, mwaka 2015 kwenda mwaka 2020 alikuja mtu hapa akaja na sera akasema atahakikisha kwa miaka yake 5 soko la Ujiji linajengwa. Limejengwa alikujengwa? Limejengwa alikujengwa? Miaka 5 imeondoka. Alikuja mtu hapa akatuambia anataka kuifanya Ujiji kuwa mji wa kisasa, akaja na sera ya Ujiji City. Kweli sio kweli? Ujiji City mliona mkiona? Mliona mkiona? Sasa ameibuka na jambo lingine leo, amewaambia wananchi wa Kagera kwamba anataka Kagera iwe satellite city. Kama wewe ulishindwa kuifanya Ujiji kuwa city, unaweza kuifanya Kagera kuwa satellite city? Sasa nataka niwaambie wananchi wa Kigoma mjini, Waswahili wanasema huwezi kupotea njia kama hujui unapokwenda. Huwezi kupotea njia kama hujui unapokwenda. Yuko kijana mmoja hapa wa hapa Ujiji, kata hii ya Kasingirima, alikwenda Bangwe kule akawadanganya sana wana Bangwe, akaeleza maneno kwamba CCM haitutaki, CCM inatuita sisi watu wa Kigoma ni wakimbizi. Ndugu zangu, nataka niwaambie hakuna watu, hakuna wawakilishi.
Ambao wameweza kuwatetea watu wa Kigoma kwenye suala la uraia kama wawakilishi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na nyie ni mashahidi, mbunge wetu mstaafu Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda amepiga kelele bungeni kuhusu jambo hilo na serikali ikamsikia, na kamishna wa uhamiaji alikuja hapa. Kweli sio kweli? Sasa yeye ni nani kwamba bila yeye mambo hayawezi kwenda? Nawaombeni sana, nawasihi sana ndugu zangu, nawasihi sana wana Ujiji, mtu huyu tumkatae kwa sababu ni adui wa maendeleo yetu. Leo Ujiji inatoronoka, je, mnaona vyuo vinajengwa? Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Vyuo vinajengwa, alafu anakuja mtu anasema eti serikali ya CCM haiwataki watu wa Kigoma. Tumkatae kabisa mtu huyu, ni adui wa maendeleo yetu. CCM huyu. Lakini nawaulizeni nyie ndugu zangu, mtu huyu amewahi kuwa mbunge kwa miaka 15. Amekuwa mbunge kwa vipindi vitatu. Tumuulize kule alikotawala sana miaka 10 alifanya nini? Alifanya nini? Amekuja mwaka jana hapa, wakanunua nyumba hapo barabarani hapo, wakasema wanajenga ofisi ya chama chao hapo. Wamejenga. Wamejenga ndugu zangu. Kwa hiyo wao kazi yao ni kuja kutuhadaa. Sasa mimi nawaambia Chama cha Mapinduzi kimewaletea chuma hicho. Revocatus Chipando, Baba Levo, twendeni tukampigie kura. CCM oyee! Nataka niwaambie ndugu zangu, katika kipindi hichi Kigoma mjini hatuhitaji mbunge msomi sana. Hatuhitaji mbunge msomi sana kwa sababu wabunge wasomi tumeshakuwa nao. Tumeshakuwa nao ndugu zangu. Na leo hapa tukisema leo tufanye sensa hapa kati ya waliosoma na sisi darasa la saba, wawapi wengi? Wawapi wengi ndugu zangu? Kwa nini hawa wasomi wanataka kutubagua sisi ambao hatukusoma? Kuna watu hapa hawakusoma kwa sababu baba zao hawakuwa na uwezo wa kuwasomesha, lakini sio kwamba wao hawakuwa na akili ya kusoma. Sasa watu hawa wanatafuta vita ambayo hawaijui mwisho wake. Sisi ambao hatukusoma ndio wengi kuliko wao, na tunaamua tarehe 29 tunakwenda kumpigia kura mtu ambaye hakusoma mwenzetu. CCM oyee! CCM oyee! Usomi sio sifa peke yake ya kuwa kiongozi. Usomi sio sifa peke yake ya kuwa kiongozi ndugu zangu. Kwa hiyo sisi ambao hatukusoma, natoa wito leo kwamba tarehe 29 twendeni tukamchague mtu ambaye hakusoma mwenzetu. Hawawezi kuwa kila sehemu wakienda wanatukana tu, hatukusoma, hatukusoma, hatukusoma. Sio kutokusoma, sio kwamba huna akili. CCM oyee! Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, twendeni tarehe 29 tukampigie kura baba la baba, Baba Levo, ili awe mbunge wetu, atembee na shida zetu. CCM oyee! Baba Levo oyee! Lakini si hivyo tu, hatuwezi kumchagua Baba Levo peke yake. Lazima tuhakikishe wana Kitongoni mnamrudisha ndugu yetu Himidi Omari Mkunda kuwa diwani wa kata hii. Alipotoa Kitongoni mnapajua, na alipoifikisha sasa mnapajua. Hamuhitaji mwalimu wa kuja kuwafundisha. Huyo bwana huyo alikuwepo, simlimpa? Simliwahi kumpa? Alifanya nini? Amerudi tena. Dawa yake ni kuhakikisha mnamchapa bakora za kutosha tarehe 29. Himidi hoye! Himidi hoye! Lakini sio Himidi peke yake, tunaye mama yetu Daktari msomi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kikao chake ndio kilimteua Baba Levo aje kugombea hapa. Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpigie kura nyingi za ndio siku hiyo ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangapi watampigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Asanteni sana. Na kauli mbiu.